Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM.
Oktoba 14 kila mwaka ni kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki mwaka 1999. Swali letu la leo ni vitu gani vitatu unavyovikumbuka ambavyo amevifanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Ungana nami ili uweze kujua nini hasa Watanzania watakachokujibu kuhusiana na swali letu la leo. Langu jina ni Elizabeth Joakim.
Ni kiongozi ambaye alikuwa anachokisema dhidi ya mabepari na mataifa ya nje. Anazungumza, alikuwa na kauli yake moja, anazungumza habari ya wakubwa. Hao wakubwa wanapotuletea baadhi ya vitu lazima tusiwajibu kwa maana ya kwamba ya kukurupuka, kwa sababu wakubwa wana nguvu. Kwa hiyo alikuwa anawaita wakubwa kwa maana ya kwamba mabepari wale wanapokuja ndani kwa ajili ya kuleta baadhi ya mikataba, mikataba mingine ilikuwa na maslahi yao. Kwa hiyo hilo nilikuwa nalikumbuka.
Oktoba 14 kila mwaka ni kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nataka uniambie ni vitu gani vitatu unavyovikumbuka kuhusiana na Mwalimu Nyerere?
Kwa Mwalimu Nyerere tunamkumbuka sana. Katutosha, tumetoka mbali tangu ukoloni tumekuja mpaka hapa kwenye utawala wake tangu akaachia madaraka mwenyewe. Kweli tunamkumbuka. Mungu amweke pale pema peponi. Ila sasa vitu vitatu tunavyovikumbuka kwake, cha kwanza, siasa za ujamaa na kujitegemea. Siasa za ujamaa na kujitegemea kwa Tanzania ni kitu alikianzisha yeye kwa mfumo wake yeye na maendelezo yake yeye, mwisho wa siku ukafeli. Sasa kufeli kwa ujamaa na kujitegemea amaacha nchi katika njia panda. Naona. Sasa nchi inaendeshwaje? Inaendeshwa kwa mfumo gani? Ukiangalia kwa sasa hivi nchi inaendeshwa kwa mfumo gani? Hicho ni kitu cha kwanza tunamkumbuka nacho. Ametuachia fumbo hilo mpaka leo halijawahi kufumbuliwa. Cha pili, Mwalimu katetea sana, kajitahidi sana kupambana na rushwa. Kajitahidi kwa uwezo wake wote na alifanikiwa kwa asilimia nyingi. Ila kwa sasa hivi rushwa bado imo. Hicho ndio kitu tunachomkumbuka nacho Nyerere.
Kitu cha kwanza kabisa ninachokumbuka ni siasa ya ujamaa na kujitegemea, kwa sababu sisi wanyonge pia tulikuwa tuna fursa ya kuyafanya mengi na kuyazungumza mengi tu kwa wakati ule. Hilo ni la kwanza ninalolikumbuka. Swala la pili ninalolikumbuka, nafikiri swala la pili ninalolikumbuka ni kwamba sisi watu wazima au sisi wazee tulikuwa hapa tunapata nafasi ya mara kwa mara kueleza yale matatizo yetu mbele yake na yakapata ufumbuzi. Swala la tatu nalolikumbuka, wale viongozi wengi wababishaji walikuwa hawapati nafasi hasa, na anaposikia kiongozi ameharibu na anaitwa kwa Mwalimu Nyerere ofisini, basi yeye mwenyewe kabla hajakwenda kule huwa anapata mshtuko mkubwa sana. Ndio tofauti na nyakati zilizokuwa zimepita. Hayo ndio ninayokumbuka.
Kwanza kabisa Nyerere ni mtu ambaye anajulikana kwamba alikuwa na ukabila, alikuwa anapenda watu wote na akawa sawa. Hata ulipokuja mfumo wa vyama vingi, na aliwaambia watu kabisa swala la vyama vingi ni lazima litakuwepo.
Kitu cha kwanza nachokikumbuka alichokifanya Mwalimu Nyerere katika uongozi wake ni kwamba cha kwanza alituunganisha sisi wa Tanzania kuwa pamoja. Kitu hicho nakikumbuka sana. Na nakumbuka wakati huo alianzisha elimu ya watu wazima ambayo nakumbuka hata baba yangu na mama yangu walisoma kipindi kile. Hilo la kwanza. La pili ni kuweka mchanganyiko katika shule zote za serikali kwamba watu wa rika zote wasome.
Je, unajua maisha yake kisiasa, mahakamani, Ikulu na baadaye kama rais mstaafu? Yote hayo utayapata katika mfululizo wa makala za kumbukumbu ya maisha yake katika gazeti lako pendwa la Mwananchi kuanzia Oktoba 1. Usikose nakala yako.
Subscribe MCL Digital.